Mheshimiwa Spika, nilikuwa na shauri, ni vema tukawa na mabaraza ya wilaya kama mswada ambavyo unapendekeza, lakini pia tukawa na mabaraza ya mikoa, lakini pia na baraza la taifa. Hawa wajumbe wa baraza la wilaya wasiwe 30 kama ambavyo mswada ambavyo unajaribu kuweza kutueleza wabunge leo hii. Badala yake ni vema tukawa na representation, tuwe na wawakilishi, sheria itamke tuwe na wawakilishi kutoka katika kila kata, kama katika kila kijiji itashindikana. Tuwe na wawakilishi kutoka katika kila kata ambao wataingia kwenye baraza la wilaya, baraza la wilaya ambalo litakuja kuwachagua wawakilishi wa wilaya kwenye baraza la mkoa, na baraza la mkoa litatupatia wajumbe kwa ajili ya baraza la taifa. Kama tutakwenda na mtazamo wa baadhi ya wajumbe au baadhi ya waheshimiwa wabunge ambao wanasema tuwe na baraza mpaka kwenye kata, swali linabaki pale pale. Tunawapataje hawa? Je, labda tuwapeleke kwenye mkutano mkuu wa vijiji na mitaa, kwenye serikali za mitaa, watu wafanye application kule alafu kisha wapigiwe kura? Inawezekana pia usiwe ni utaratibu ambao ni mzuri. Mheshimiwa Spika, ninafikiri sio jambo baya tukipanua kwamba mabaraza haya yakaweza kufika mpaka kwenye kata au yakaenda mpaka kwenye vijiji. Sina tatizo na swala hilo. Lakini lazima tuangalie pia swala la gharama. Je, tuko kwenye position ya kusema kwamba kama taifa pengine tuwe na mabaraza haya mpaka kwenye vijiji au mpaka kwenye kata haraka haraka, au inabidi twende hatua kwa hatua? Leo tukomee kwenye wilaya na pengine tunaweza tukajitathmini kadiri ambavyo tunaenda, alafu na baadaye tunaweza tukaona kwamba labda ipo haja sasa pengine twende kwenye kata alafu twende kwenye vijiji. Mimi ningesema kwamba nikubaliane na mswada kwamba tukomee kwenye wilaya, lakini utaratibu wa kuwapata wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya watoke katika kila kata kama sio katika kila kijiji. Tukifanya hivyo inawezekana. Lakini sasa je, hata hivyo hawa wawakilishi ambao watakuja kuwa ni wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya tutawapataje? Mheshimiwa Spika, nimejaribu kuangalia kama ambavyo nimesema mwanzoni, mswada haujaweza kutoa majibu, tutawapataje? Vinginevyo twende kwenye mikutano mikuu ya vijiji pamoja na mitaa, kwa maana halmashauri za miji na manispaa na majiji. Ninadhani ipo haja tuongeze kwenye mswada wetu kifungu katika mswada huu ambacho kitatoa fursa serikali ianzishe asasi moja ya kiraia, iwe asasi moja. Huu utaratibu wa kuwa na asasi, sijui unasikia labda Mheshimiwa Juma Nkamia na NGO yake huko, unasikia Machali na mimi na NGO yangu, yupo si Saidi Mtanda ana NGO yake. Kwanza NGO hizi hazipo katika vijiji vyote. Viko vijiji unaweza ukaenda usizikute hizi asasi za kiraia. Lakini ikiundwa asasi moja ya kiraia kwa ajili ya vijana, iwe dedicated kwa ajili ya vijana, vijana wawe basi ndio wapewe fursa ya kuweza kujiunga, iwe ni kama ni chama chao, lakini ni NGO. Kule kupitia asasi ile ndio vijana hao wanaweza wakawa wanachaguana kwenye level kama ni za vijiji au ni kwenye level ya kata. Wakikusanyika wale wanachama wana mkutano mkuu wao wa kata wa kijiji, watachaguana ili kuweza kupata representatives ambao watakwenda kwenye baraza la wilaya. Tukifanya hivi, kama tutakuwa na asasi moja ya kiraia kuliko kuwa na utitiri wa asasi mbalimbali za vijana, ninajua inawezekana zikaja zikafunguliwa nyingine briefcase NGOs kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Sasa bahati mbaya hata ili wazo nimekuja kulipata wakati tukiwa kwenye kamati, hata kwenye jedwali la marekebisho, Mheshimiwa Spika, sikuweza kufikiria kitu cha namna hii. Lakini wanasema kwamba unapokusanyika na watu wakati mwingine unajifunza mambo mengine. Lakini naona kwamba ni wazo la msingi ambalo kwamba linaweza kusaidia kuweza kutanzua kitendawili ambacho kimeshindwa kuweza kujibiwa na mswada ambao uko mbele yetu.